Mambo vipi mtazamaji, karibu kupitia channel yako ya Siri za Bongo, na kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kukufanya wewe uburudike, ujisikie vizuri, kwa sababu ndo lengo letu. Ukitaka siasa hapa sio mahali pake, sisi ni kukufanya uburudike, ujisikie amani kwa habari zote za kiburudani. Basi kama ilivyokuwa mtangazaji Maulid Kitenge ambaye anatangazia EFM katika kipindi cha sports, lakini sasa kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba hakuna anayejua ukweli zaidi kuhusiana na yeye. Sasa mimi nataka nikuletee nini kilicho nyuma ya pazia, yawezekana wewe ambacho haukijui. Ni issue gani ambayo imetokea mpaka huyu Maulid Kitenge ameshindwa kuendelea kufanya kazi katika kampuni au katika kituo cha EFM. Sasa mtazamaji, kwanza kabisa kitu ambacho kilitia hasira kwa watazamaji au mashabiki ni baada ya clip ambayo ilionekana Maulid Kitenge na mtangazaji mwenzie ambaye alivua tisheti aliyokuwa wanafanyia kipindi hicho cha wapo EFM na kuivua tisheti kuitupa chini, kitu ambacho kilibua minong'ono mingi sana kwa watu kwamba ni kitendo ambacho si cha kiungwana kwa sababu amefanya nao kazi na vitu vingine vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho hakikuwa kitu cha busara. Ni maneno ya watu ambao wanazungumzia kwamba hiki kitu ni kitu cha ajabu kwa sababu kama umeweza kukaa miaka 5 katika hiyo kampuni alafu unafanya kitu cha namna hiyo, kutupa jezi chini au kutupa nguo chini ambayo ni ya kampuni uliokuwa unafanyia kazi, ni kitu cha dharau sana sana. Na ndio maana unaambiwa hatukishika bendera ya nchi yako alafu kaidondosha chini, yani wewe ndugu yangu ni kesi kubwa sana. Sasa kwa hawa watu, kwa sababu sio ya kampuni kwamba ndo jezi na haiwezi kufanya chochote, ila ni kitu ambacho kimeonekana ni cha dharau sana. Sasa kilichopo nyuma ya pazia ambacho inawezekana wewe haukijui ni kwamba hawa jamaa wana hasira, yani kuanzia Maulid Kitenge, Edo Kumwembe na watangazaji wengine ambao wameondoka katika kipindi cha EFM au HQ, wanasema HQ, Sports HQ ambacho kilikuwa kinafanyika pale EFM mtazamaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawa jamaa wana hasira nao, wana hasira sana sana kwa sababu walisitishiana mikataba yawezekana, au mara nyingi iko hivi katika kampuni ambazo mnakuwa mnafanya kazi kuna kurenew mkataba. Sasa inapotokea swala la kukataliwa kurenew mkataba, ina maana wewe yawezekana una tatizo. Sasa hii tunaangaliaga sana upande mmoja, kampuni inapokunyima wewe mkataba kurenew, lakini hatuangaliagi kwamba mtu unapokataa kurenew na kampuni ambayo unakuwa unafanya nao kazi, kitu ambacho wengi tunaangaliaga upande mmoja. Kwa mimi binafsi nikasema ni kawaida, yawezekana mchango wao kwa hao watu, mchango kwa EFM imeshatosha, na yawezekana labda kiwango ambacho kinatakiwa kilipwe kwa hao watu ni kimefikia kwamba sasa imekuwa changamoto, kwa sababu sasa hivi biashara imekuwa kubwa na media zipo nyingi sana zinafanya masuala ya michezo, zinafanya mambo mengi, kwa hiyo inawezekana ikawa ndo changamoto kubwa. Sasa siri kubwa ambayo ipo inawezekana huijui ni kwamba kampuni iligoma kuongezea mkataba. Kwa hiyo na ndio maana hawa jamaa wana hasira sana, wana hasira na ndio maana wamekasirika na kufanya vitu kama hivyo, kuvua t-shirt na kuitupa chini. Kitu ambacho kimeibua mambo mengi na minong'ono mingi kwa mashabiki. Inawezekana mashabiki wa EFM lakini pia na mashabiki wa hao watangazaji wenyewe. Mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala kwamba kuvua tisheti kuitupa chini, hata kama labda ni kunyimwa mkataba, wewe kama mfanyakazi kukataliwa kurenew mkataba au kuongezewa mkataba mwingine mpya, wewe unapokataliwa unachukulia kitu gani? Au wewe sasa, hiyo mara nyingi tunaongelea upande mmoja kwamba mfanyakazi anapokataa kurenew mkataba inakuwa ni kawaida, lakini sio kampuni kunyime mkataba inakuwa ni kitu kikubwa sana na kuibua hisia zingine ambazo zinakuwa zinapelekea mpaka mtu anakuwa na hasira na nini kwamba labda sifanyi kazi vizuri, kumbe yawezekana ni kampuni imeishiwa fedha au na vitu vingine kama hivyo. Mtazamaji, na kikubwa tu ambacho yawezekana ulikuwa ukijui ni kwamba hawa jamaa wamenyimwa mkataba, kuongezewa mkataba, wamefanya kazi miaka 5, yawezekana ndio ulikuwa mkataba wao, lakini sasa ulipokwisha basi na mambo mengine akawa yameishia hapo. Kwa hiyo kurenew mkataba ikawa ndo bye bye, na hicho ndo kitendo ambacho kimewafanya hawa watu wakasirike sana. Na hii kitu ni kwa sababu tu labda ambazo zipo nje ya uwezo wao, na kikubwa inawezekana labda vitu vimeingiliana na hapo katika hiyo kampuni. Kwa hiyo sisi haiwezekana tujui sana, ila kikubwa ni kwamba wamenyimwa mkataba mwingine, yani kupewa mkataba mwingine. Kwa hiyo sasa jamaa wamejitahidi kwenda BBC na nini.
kwenda BBC na nini, lakini sasa wamekataliwa, inawezekana hawajafikia hicho kiwango kwenda BBC, na ndio maana hawa jamaa wamerudi. Kwa hiyo sasa ndio maana wako mtaani. Kwa hiyo hata huko kwenda huko hapo Wasafi FM ni kwa sababu tu pale Wasafi hakuna kipindi cha sports. Kwa hiyo inawezekana walipeleka kama idea au kama wazo kwamba oya, tunaweza tukafanya biashara ya michezo ikawa ikaanza kuhiti na ikakubalika mahali hapa. Na ndio maana ukiangalia vizuri au ukitazama vizuri kwa umakini sana, tukio lililofanyika pale Wasafi FM limekuwa kama ni kitu kikubwa sana. Mimi sijawahi kushuhudia kulaunch kipindi cha kwenye radio au kwenye TV wakatumia nguvu nyingi sana kukodi helikopta, kualika watu kwa ajili ya kipindi. Hii yote ni kwa sababu ya kuleta tension kwa watu kwamba ni kitu gani kinaendelea pale, kufanya watu mawazo au akili ya watu au fikra za watu wahamishie Wasafi FM kuna nini, na ndio maana wameweza kuleta na helikopta hawa jamaa. Yawezekana sijui helikopta imetoka wapi, ila zote hizo ni mbwembwe tu kwa sababu wanataka kuamsha hisia za watu na masikio ya watu yahamie mahali pale, mpaka kumuita waziri wa dhamana ya michezo na burudani ambaye ni waziri Mheshimiwa Mwakyembe kwenda mpaka Wasafi FM kwa ajili ya kuzindua tu kipindi. Mtazamaji, mimi sijawahi kushuhudia kitu kama hicho, kwamba kipindi kinapokuwa launched au wanapo launch kipindi wanaalika watu namna hiyo, mbwembwe nyingi na vitu kama hivyo. Mbona vipindi vingine hawajafanya hivyo? Vipindi vingine vinapokuwa vinazinduliwa hapo Wasafi vinakuwa ni vya kawaida tu, wanaenda taratibu, wanaenda na kitu kinakuwa kimeisha, tofauti na sasa hivi ambavyo wameizindua hii Sports Arena, kitu ambacho ni kikubwa sana kwao, na hii yote ni kwa sababu ya kuleta masikio ya watu wayahamishie pale. Na kuhamisha masikio ya watu si rahisi sana kumfanya mtu ahamie kwenye kitu chako unachokifanya, wakati kuna sehemu ambapo alikuwa anasikiliza na anakipata, au kumfanya mteja ahamie kwako, unatakiwa utumie nguvu ya ziada sana ili ahamie kwako. Kwa hiyo mtazamaji, hii yote imefanyika ni figisu figisu tu na hizi tunaweza kusema ni ngendembwe tu, yani kwamba vile ni vitu vioja tu vingine vinafanyika ili tu hawa jamaa waweze kusikika, warudi tena masikioni. Kwa hiyo wamekataliwa mkataba. Baada ya kukataliwa mkataba na kuhangaika labda kwenda BBC, sasa hivi BBC wana vituo baadhi ya Afrika Mashariki, kipo Nairobi ndo kituo kikubwa, lakini japo na hapa Tanzania kuna kituo cha BBC, lakini hakijawa kikubwa kama vile kilivyo cha kilichopo Nairobi, kwa sababu Nairobi wako karibu sana na burudani na hawana manani mengi sana, mambo mengi tofauti na nchi zingine. Yawezekana ndo maana nchi nyingi zinakwenda kwenda pale jirani, zinakwenda hapo Kenya kwa ajili ya kufanya uwekezaji na vitu kama hivyo, au kwenda kufanya biashara hasa hasa za kiburudani. Na ndio maana hata ikumbukwe Diamond Platnumz katika kipindi alichokuwa anafanya uzinduzi wa albamu yake alikwenda kuizindulia huko Kenya. Hii yote ni kwa sababu mwitikio wa Kenya ni mkubwa, kwa sababu mwitikio wa burudani Kenya ni mkubwa tofauti na nchi zingine. Kwa hiyo mtazamaji, na ndio maana hata hawa ofisi zao ziko huko. Yawezekana mwitikio wa burudani ni mkubwa sana huko Nairobi au huko Kenya, tofauti na Tanzania, tofauti na Rwanda, tofauti na Uganda, tofauti na Somalia, tofauti na Burundi au tofauti na nchi zingine za Afrika Mashariki. Mtazamaji, kikubwa tu ndo hicho kwamba hawa jamaa wamegomewa mkataba. Kwa hiyo hata ingekuwa ni wewe unapokataliwa mkataba, kurenew mkataba, ni kiasi gani unakuwa na hasira, unakasirika sana kwamba huyu mtu ananichukuliaje? Kipindi kile tunaanza kazi kufanya naye kazi, alikubali kufanya na mimi, hata kipindi haijawa kubwa, sasa imekuwa kubwa, ananinyima mkataba wa pili. Na hii inawakosti watu wengi sana kwa pale mtu anapokuwa anaanzisha kitu chake, anakuambia bwana, kinapoanza tutatumia tutaenda kidogo kidogo, lakini kikikuwa kikubwa tutaangalia ni jinsi gani tutaongezea hata mshahara na vitu kama hivyo. So inawezekana waliahidiwa masuala ya mshahara utakuwa mkubwa baada ya kipindi kuwa kikubwa, na kiukweli Sports HQ cha EFM ni kikubwa. Sasa sijajua kwa sasa hivi ambavyo hawa jamaa wameondoka, kwa sababu ni majembe, wana vipaji vikubwa sana vya kutangaza kwenye swala zima la michezo na burudani. Hawa watu wako vizuri sana tofauti na sehemu nyingi. Na ndio maana huyu jamaa amefanya kazi sehemu nyingi sana. Amefanya IPP pale media, amefanya Nao kazi, lakini ndo hiyo kwenda huko na vituo vingi tu amefanya nao kwa sababu ya uwezo wake na kipaji chake alichonacho cha kuongea vizuri kama mburudishaji, kwa sababu burudani au kutangaza unamfanya mtu ajisikie raha anapokusikiliza. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa, kwa sababu inawezekana na sisi ukawa na unajua kitu fulani ambacho sisi hatukijui. Kupitia hapa tunaweza tukajuzana zaidi na zaidi na tukaeleweshana zaidi na zaidi. Asante, unaweza ukatoa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, na kikubwa ni kukumbusha kusubscribe kupitia hapa, kwa sababu ni sehemu pekee ambapo utapata burudani na kukuletea siri nyingi ambazo wewe hauzijui. Asante, bye.